Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nilichotaka nataka kusema, Watanzania kila kinachofanyika, kama kuna wizi sehemu unakuja au wizi unafanyika, Watanzania wa sasa hivi wana akili, wanajua kwamba hapa pana wizi umefanyika au wizi unakuja. Pakiwa na chochote kinachopitishwa kikiwa cha dili, Watanzania wanajua kabisa hili hapa ni dili. Sio hawa Watanzania wa sasa hivi, ni wale Watanzania wa zamani. Mimi hapa niliongea miaka 4. Sipendi sana kuongea habari ya mafuta, lakini imebidi tena leo na leo niongee. Lakini miaka 4 kina Ulisende kama shahidi hapa, nilikuwa nazungumzia habari ya mafuta ya taa kufanywa malighafi, kuchanganywa na diesel na petroli. Kina mama Kilango wote walikuwepo hapo. Miaka 4 ndio serikali imekuja kuchukua hatua za kuweka kodi kwenye mafuta ya taa. Na baada ya hapo mmeshuhudia wenyewe robo yale mafuta ya taa yalikuwa yanatumika, hivi leo hayatumiki. Robo yale mafuta ya taa yalikuwa yanatumika, hayatumiki. Serikali imepata mapato mengi, imefanya vitu vingi sana. Hili swala na tumechangia sana kwamba itakuja kuleta athari kubwa sana za kupanda kwa bei ya mafuta. Ule mpango wa bulk procurement wakati unakuja. Kuwa na vita Urusi na Ukraine kwa Tanzania ni fursa, na kwa nchi zingine ni fursa ya kupata mafuta bei rahisi. Lakini kwetu si sasa imekuwa ni moto. Tulishasema na narudia kusema, kipindi kile imekuja kampuni ya Reliance ya tajiri mmoja wa India anaitwa Ambani mwaka 2007 ilipokuja hapa Reliance kuja iliponunua Gapco na Gapway kwa ajili ya kuendesha biashara ya mafuta. Reliance ndio wenye refine kubwa sana duniani kipindi kile, ndio ya kwanza. Hata hao Urusi hata Saudi Arabia hawana. Wao wana meli zao. Walipokuja hapa wakati wameanza kuleta mafuta, mafuta yalishuka zaidi ya shilingi 400 500 kwa lita. Kwa makampuni mengine yote walikuwa hawapati nafasi ya kuuza mafuta. Lakini haya makampuni makubwa ya kizungu haya kushirikiana na baadhi ya wabunge wengine wako upande wetu na mwingine alikuwa kiongozi kabisa wa chama fulani kule huko upinzani, naye alikuwemo. Wakapiga dili kule, wale wa jamaa wakawaambia, bwana, hebu sasa tunafanyaje huyu